Kim Jong-nam alikuwa mtoto wa kwanza wa Kim Jong-il, aliyekuwa kiongozi wa Korea Kaskazini kabla ya Kim Jong-un. Huyu alizaliwa tarehe 10 Mei mwaka 1971 kutoka kwa uhusiano wa siri kati ya Kim Jong-il na mpenzi wake Sang Hae-rim. Kim Jong-nam alionekana kuwa mrithi wa nafasi ya baba yake hadi mwanzoni mwa miaka 2000. Alipoharibu sifa hiyo kwa kujaribu kuingia Japan kwa kutumia hati bandia ya kusafiria ili kuitembelea Disneyland. Baada ya tukio hilo, Kim Jong-nam alitengwa na familia ya Kim Jong-il na kuishi uhamishoni nje ya Korea Kaskazini, hasa nchini China na Macau. Alikuwa mkosoaji wa wazi wa uongozi wa Kim Jong-un, akidai kuwa uongozi wa ndugu yake ulikuwa wa kiimla na usio wa kistaarabu. Na hii ilisababisha wasiwasi kwa Kim Jong-un, ambaye alimuona kaka yake kama tishio kwa utawala wake na hivyo kuamua kumuua. Na mauaji ya Kim Jong-nam yalifanyika tarehe 13 Februari mwaka 2017 katika uwanja wa ndege wa kimataifa Kuala Lumpur, Malaysia. Tukio hilo lilitekelezwa kwa njia ya kikatili na ya kushangaza zaidi, likihusisha sumu hatari ya kikemikali inayojulikana kama VX. VX ni moja ya silaha hatari zaidi ya kikemikali, ambayo ni sumu yenye uwezo wa kuua kwa kugusa ngozi au kuingizwa mwilini. Je, tukio hilo la mauaji lilikuwaje? Korea Kaskazini inadaiwa kupanga mauaji haya kwa muda mrefu. Wanawake wawili, Siti Aisyah kutoka Indonesia na Doan Thi Huong kutoka Vietnam, walihusishwa kama washiriki wa mpango huo. Walidaiwa kuajiriwa kwa kudanganywa kuwa walikuwa wakishiriki katika kipindi cha televisheni cha prank show. Na je, utekelezaji wa tukio hili ulikuwaje? Asubuhi hiyo ya siku ya tukio, Kim Jong-nam alikuwa akisubiri ndege yake kuelekea Macau. Wakati alipokuwa akiingia katika eneo la kuondokea, wanawake hao wawili walimkaribia. Siti Aisyah alimpulizia Kim Jong-nam kemikali usoni, huko Doan Thi Huong akimpaka kemikali hiyo kwa mikono yake. Mchanganyiko huo ulitengeneza VX Nerve Agent mara tu kemikali hizo zilipounganishwa. Na mara Kim Jong-nam alianza kuhisi dalili za sumu mara moja, zikiwemo maumivu makali na kupoteza fahamu. Alikimbizwa katika kituo cha matibabu cha uwanja wa ndege, lakini alifariki dunia dakika chache baadaye. Na baada ya tukio hilo, wanawake waliotekeleza tukio hilo walikamatwa mara moja na polisi wa Malaysia. Walielezea kuwa hawakujua walikuwa wakishiriki katika mauaji, bali walidhani kuwa wakishiriki katika mchezo wa television. Malaysia na mataifa mengine ya magharibi yalidai kuwa Korea Kaskazini ilikuwa nyuma ya mpango huo wa mauaji. Na ushahidi wake ulihusisha wanadiplomasia wa Korea Kaskazini waliokuwa wakikutana na wanawake hao kabla ya tukio hilo. 2. VX Nerve Agent, silaha inayojulikana kutengenezwa na wanajeshi wa Korea Kaskazini. Na tatu, ujanja wa kidiplomasia wa Korea Kaskazini baada ya tukio hilo, ikiwemo kujaribu kurudisha mwili wa Kim Jong-nam haraka nchini kwao. Na Kim Jong-un alihusishwa moja kwa moja kama mpangaji mkuu wa mauaji haya, kwa hofu kuwa kaka yake angeweza kuwa mshindani wa kisiasa au pengine angeweza kutumiwa na mataifa ya magharibi kupindua utawala wake. Sasa basi, mara baada ya wanawake hao kukamatwa, walishitakiwa kwa mauaji. Hata hivyo, baadaye walihukumiwa kifungo kwa makosa madogo ya kujeruhi, baada ya mahakama kuamua kuwa walikuwa wametumika bila kujua. Walifungwa kwa muda mfupi na kuachiliwa mwaka 2019 tu. Tukio hili lilizidisha uhasama kati ya Korea Kaskazini na Malaysia. Malaysia ilifunga ubalozi wake nchini Korea Kaskazini.
Na mataifa yote mawili yalivunja mahusiano ya kidiplomasia kwa muda. Nini athari za tukio hilo? Kwanza napenda ujue kulikuwa na athari tatu. Ya kwanza kisiasa, ya pili kijamii na tatu kisheria. Tukianza na kisiasa, mauaji haya yalionyesha ukatili wa Kim Jong-un na uwezo wake wa kutumia silaha za kemikali ili kufanikisha malengo yake. Lakini pia dunia ilishtushwa na ujasiri wa Korea Kaskazini kupanga mauaji yake katika nchi ya kigeni. Athari ya pili ya kijamii. Tukio hili lilizua mjadala kuhusu ulinzi wa haki za binadamu na matumizi ya silaha za kikemikali. Hatua ya tatu kisheria. Malaysia ililazimika kurekebisha sheria za ulinzi wa kemikali na kisha kuimarisha ulinzi katika viwanja vya ndege. Mwisho, mauaji ya Kim Jong-nam yalikuwa mojawapo ya matukio ya kushtua zaidi katika historia ya kisasa ya ujasusi na mauaji ya kisiasa. Na tukio hili linaonyesha jinsi utawala wa Korea Kaskazini unavyotumia mbinu za ujasusi na ukatili kulinda madaraka yake. Na hadi leo swala hili linaendelea kuwa alama ya giza katika uhusiano wa kimataifa. Mimi naitwa Ananias Edgar.